Hapa waliniambia wanataka kusikia pia kauli yako kuhusiana na hii karantini ya Ebola. Kwa dakika moja, kauli yako kuhusiana na hilo.
Kwa saizi Kenya haina kesi yoyote ya Ebola, na sisi tungependa sana kushukuru wananchi kwa sababu wananchi ni kama wako ngangari kwa maneno ya Ebola. Ile kitu ni muhimu sana ni sisi wote tuendelee kujikinga tusipate maradhi ya Ebola. Na mimi nataka kusema ya kwamba kujikinga inamaanisha sisi wote tuendelee kutia manani yale maagizo ambao sisi kama serikali tunapeana kwa wananchi. Tuko na jukumu ya kulinda nchi, tuko na jukumu ya kulinda kila mwananchi kwa kutokana na janga la Ebola. Na kwa saizi tuko sawa, kwa saizi hakuna wasiwasi. Tafadhali mwananchi, wewe kaa ngangari. Kama kuna mtu ambayo unaona ako mgonjwa, amesafiri, ametoka Kongo, ametoka Uganda, ama ugonjwa yoyote unaona damu inatoka, pengine mtu ako na ile kuhara, tafadhali mtu aende hospitali, na pia sisi wote tujikinge. Wacha niseme kitu moja. Leo tulikuwa tunapokea ile ripoti ya WHO. Kwa unajua kuna siku nilisema kwa sekunde 30, kuna siku nilisema systems yetu ya health iko mzuri sana, na watu wakasema oh, huyu anadanganya.
Kwa sekunde 30, maanake muda wangu umekwisha kabisa.
Hii ni WHO. Sasa hata nitakutumia uwapatie. WHO yenyewe imesema Kenya system yao iko 66% strong, which is above the world average of 60%.
Wakenya wana
Alafu ngoja, wanasema tuko strongest contact tracing, rapid response teams 100%, laboratory 87%, dignified protection 75%. Pali tuko weakest, wacha niwaambie pali tuko weakest. No, wacha niseme pali tuko weakest. Unajua pali tuko weakest? Pali tuko weakest ni kitu inaitwa IPC, na hiyo IPC ni ya wananchi. Wananchi kuosha mkono, wananchi kusikiza ile mimi nasema sahi, wananchi kufanya ile kinga au wenyewe.
Kinga ambayo inahitajika.
Lakini kwa system ya serikali ambayo tumeweka iko strongest.
Lakini hofu ya Wakenya ni kuleta watu kutoka mataifa mengine ambao wana Ebola humu nchini.
Unaelewa? Hapana, I think hiyo ni uongo kabisa.
Hiyo ndio.
Ile sisi tunafanya kama serikali ni kujitayarisha. Kujitayarisha. Tuko na Wakenya wengi sana huko Kongo. Tuko na Wakenya ambao wanafanyia Equity, tuko na Wakenya ambao wanafanyia KCB, tuko na Wakenya kila pahali. Wacha sisi tukinge Wakenya ambao wako huko nje, ambao kila siku wanakuja hapa Kenya.
Siku.
Unaelewa?
Asante sana Bwana PS kupata nafasi kuzungumza nami siku hii ya leo. Najua you are passionate about Ewene. Labda sisi Cape Media tutatembea nawe zaidi katika safari hiyo.
Kila mama, kila mtoto.
Kila mama, kila mtoto, kila wakati.
Atoke hospitali wakiwa wamefurahi. Wanasema to live and to thrive.
Asante sana, kwa heri kwa sasa mpenzi mtazamaji.